Hey fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support guys. I love and appreciate all of you. So guys, tuko hapa na story yenye na trend ya Oga Obinna na bibi na kamtoto kake kadogo kenye kamezaliwa hivi recently. Katoto kadogo kamezaliwa hivi recently. I think some of you mmeona hiyo nini. So been passing through comments za TikTok kwa hiyo video yenye imepostiwa na somebody kwa TikTok. Sitaki kumtaja jina yake hapa cause maybe hapendi utajwe. Sasa me I'm like, yo, kwani ni nini mbaya na watu? I think you guys mmeona hiyo video. Kama mjaona video, naweza wekea video hapa hivi mwatch kidogo, alafu tuendelee kuongea. Cause mi nashindwa ni nini mbaya na nyinyi? Ni nini mbaya na some people? Cause Obinna kuna siku ameisema, kuna siku Obinna ameisema yeye akiza kuwa na mtoto mwingine haizi mleta kwa social media. Yeah. Na kuna siku ingine akatoa Obinna, you guys mnajua Obinna venye anaongeanga. Sasa siku ingine akasema Lola kuna siku walikuwa tutoke kwa akisema, oh, sijui Lola ni last ball sijui nini. I think kama mnafuatilia Obinna sana, wenye wanamfuatilia sana sana kabisa kwa ukaribu, utakuwa unaelewa kitu yenye nasema. Juu kuna siku pia watu walikuwa wakijoka hapo wakisema, oh, Lola sijui nini, akasema Lola sio last born, kuna last born mwingine atakuja. So huyo last born ndio huyu mwenye amekuja, huyu mdogo mwenye umesikia juzi akisema kwa nini yake, kwa akiongea kwa simu na Lola akimwambia usikaribishie mtoto simu utamharibu macho. I think guys mlisikia kitu akisema na ilikuwa live. Aya, jana, I think ni jana. Yeah, tena ni jana tena kwa nini kwa wakifanya nini after maandamano, akiwa kwa nyumba yake na watoto wake. Tena walikuwa wanaongea akiadvise watoto wake kuhusu watoto wake wanapenda sana kumuuliza maswali mengi, different question, wanapenda kumuuliza, wanapenda yani ni wale watoto wanapenda kujua zaidi ya vitu zingine venye zinaenda, cause unaona si watoto wenye wako, si kama si watoto wa ghetto, ni watoto wamezaliwa maisha ya kifahari, wamelelewa maisha ya kifahari, maisha ya kitajiri, si kama watoto wa ghetto. Unajua watoto wa ghetto wanajua maandamano, wanajua everything. So wale walikuwa na explainiwa kuhusu maandamano and everything and about life, venye baba wao anakuwa watu open na ana explainianga. Sasa hapo katikati hapo wakiwa tu wanaongea, mtoto akalia, mtoto tukasikia mtoto analia. Hata guys, kama mliona hiyo video, I'm very sure kama mnafuatilia Obinna mliona hiyo video akiambia mtoto wakivuta Lola akimwambia ati yeye anamsha mtoto. So I don't know, some of you mna nini inawasumbua, cause mnaenda paka mnaongea vitu nyingine maana. Ba, yani mnaongea vitu zingine zenye hata mtu, alafu mtu anaandika kitu mpaka unajiuliza huyu ameandika hii ya nini? Cause unajua kitu yenye imetokea Obinna kuna mtoto imepea watu wengi sana shock. Imepea watu wengi sana shock. Watu wengi hawakuwa wanatarajia kama Obinna anaanza kuwa na mtoto mwingine very recently, because most women ama ni women wameshinda kwa inbox yake wakimtumia manyasho, wakimtumia ni sera mnaonanga anakuja kwa na screenshot na posting kwa nini yake. Most anaposting mara mingi sana kwa nini yake, kwa Instagram yake. Mnaonanga guys. Sasa sijui ni imepea watu shock, watu wanaongea vibaya. Watu wanaongea vibaya, watu wanaongea vibaya. To an extent mpaka wanatusi, mpaka mnaendelea, mpaka mnatusi Lola surely. Ati mtoto mjinga kama baba yake. Mnatusi Lola kwa nini? Mnatusi Lola. Si I think kama wewe ni mama umeshazaa mtoto, unajua ile pain ya kuzaa mtoto. Hata kama wewe hujazaa, hiyo pain, hiyo nini, audacity ya kutenda kutusi Lola, kutusi mtoto wenyewe ati amenona, ati amenona, ati anafaa afanyiwe sijui, ati Obinna atakuja, ati Obinna kuja ni kunini, ati Obinna kuja ni kupatia dawa ya kufanya Lola akonde. Lola hajanona ile, Lola ameona ile kunona ya watoto tu. But the more anazidi kugrow, hiyo mwili itapunguka, alafu atabaki tu normal kama wengine, kama tu wengine venye wanakuwa. Juu hata kuna video zetu nilikuwa naona wakisemanga ati Ada ako na tumbo kubwa. Ati nani Breezy pia kuna tumbo kubwa la some years back hapa nyuma. Juu mnaweza kufuatilia Obinna kitambo kama watoto wake ni wadogo mimi. Na nilikuwa naona hizo negativity comments za kusema nani Ada ako na tumbo kubwa, nani ako na tumbo kubwa, ati Obinna apunguze chakula. Na si unaona the more anazidi kugrow, the more hiyo tumbo inazidi kupunguka, the more anazidi kukua, wanakasa kwa ile nini mzuri, nini mwili inakuja ile mwili mpoa. Hiyo ni mwili ya utoto tu. Mwili ya watoto tu, inakuanga tu saa zingine hivyo. Sasa Lola pia kuna mwili yake ya utoto. Yaani mtu ako na audacity. Na ukiangalia picha yake si ati ni mtoto mdogo, ni mtu anakaa shosho grandma. Yaani uende uko na audacity ya kuandikia mtoto wenyewe venye mnaona vibaya, kuna sura mbaya. Really? Really? Really?
Uandikie mtoto wenyewe nini? Uandikie mtoto wenyewe ati ako na amenona vibaya, ako na tumbo kubwa. Ati Obinna kuja nikupatia dawa kupunguza mtoto wako mwili amenona vibaya. That's very wrong. That is very bad. A woman huwezi andika vitu kama hiyo. Kama tu ni mwanamke hufai kuandika vitu kama hiyo. Yaani mnasikia vibaya, wenye mnasikia vibaya mwenye Obinna kuna mtoto mpaka mnakosa amani some of you. Mpaka mnatembea kila mahali mkiandika mkiita Obinna malaya, mkimwita sijui nini, mkimwita sijui nini. Yo, hiyo ya nini bana? Akuwe ni malaya, akuwe si malaya, akuwe ni nini. Hiyo sio shughuli yako. Hiyo si shughuli, that's not your business, my darling. Just mind your business, mama. Mind your business. Isi azae watoto 50, azae watoto 20, azae watoto 30. Yeah, that's not your business. Hajakuzalisha, hajazalisha dada yako wala ndugu yako, hajalia Obinna amenizalisha. That's not your business, mama. Mind your own. Usiende huko hivyo kushinda ukiandikia watoto wenyewe, ukitusi kwanza hakuna kitu kimenikasirisha kama kuona mnatusi Lola. Yaani mtoto just innocent child unamtukana surely. Hakuna kitu tusi Obinna, tusi Obinna, tusi Obinna, tusi Omosh, tusi Munez, tusi kila mtu unataka kutusi, lakini usitusi watoto manze. Watoto toa watoto hapo kabisa. Watoto weka watoto kabisa mbali na hapo. Usitusi watoto. Hiyo ni tabia mbaya sana. Yaani imagine a whole mother uende uandike kitu, uandike mtoto wenyewe matusi. He, sijaiona kitu kama hiyo. Mimi hata nimeshangaa. TikTok, yani TikTok iko na negativity mob. Yaani TikTok iko na a lot of negativity mpaka yaani unaweza jikatakatia umbwa kama una roho huwezi kaa TikTok. But sijapenda venye mmetusi Lola, mwache kutusi Lola. Everyone mwenye alikuwa anakuwa anasikia Obinna ni crush wake, just accept that Obinna saizi ako na mtoto mwingine. Na huyo mtoto hajazaa na umbwa, hajazaa na ng'ombe, hajazaa na nini mwingine. Obinna amezaa na mwanamke kama tu wewe. Au maybe beautiful woman maybe kukushinda, ama hardworking lady kukushinda. Unasikia? So isikuume sana. Hata ukiona amezaa mtoto na mtu mwingine isikuume. Na sasa hivi tena ujue Obinna ako na bibi. Obinna saizi ana hizo stories za kina za sijui mara sijui nini nini. Saizi ana hizo stories za kunyashi, sijui nyashi. Unasikia saizi akisemanga stories za nyashi kweli? Ati saizi ako 35, anaamua kufocus na maisha yake. Ako 35 saizi. Arudi sasa akui tena mtu, azidi kukua mkubwa. So lazima afocus. Wewe nenda manyashi zako hapo tingisha tingisha, anakuangalia tu. Tuoneshe mpaka unatusi mpaka watoto wake, unatusi mpaka watoto, unatusi unachanganya watu matusi join ati juu Obinna, juu umesikia ati umefeel vibaya juu Obinna amepata mtoto mwingine. Koma bana, tabia mbaya muache. Focus na vitu za maana. Women mwache matusi, kwa mama mwache matusi kabisa. Msitusi watoto. Kwanza kwa hapo kwa watu ndo nasisitiza sana. Msitusi watoto. Msitusi watoto kabisa. Juu sasa mnatusi watoto juu ya msitusi kina Lola, msitusi watoto wa Oga Obinna, tusi baba yao. Kama unasikia sana matusi na kuasha, enda kwa page ya baba yake, mwandikia paragraph ya matusi, mtusi vile unataka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tusi yeye. Umeelewa? Usitusi watoto wa mtu. Hiyo ni mbaya sana. Yo. We, thank you so much for the love. Thank you for the support. Kama huja subscribe kwa channel, subscribe kwa hii channel. Yep, ukipenda video yangu subscribe.